Julai 23 mwaka 2023, kwa umoja wake taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza ilianza safari yake ya kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak, zaidi ya mita 5,000 kutoka usawa wa bahari.
Umoja wa Amani Kwanza wamenipa jukumu la kuleta bendera hizi, hasa hii ya Umoja wa Amani Kwanza, kufikisha kileleni hapa, na jukumu hili nimelitekeleza kwa nguvu zote.
Na nimefika leo katika kilele cha Uhuru Peak kuitangazia dunia kwamba Tanzania ni nchi ya amani.
Kitendo hichi ambacho tulichokifanya leo kimekuja kuamsha swala la utalii kwa upande wa Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Sina mengi ya kuongea, bali ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha timu nzima kufika salama salimini hapa kwenye kilele cha Uhuru.
Na furaha sana kufikisha bendera ya taifa katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Na leo Julai 28 mwaka huu wa mwaka 2023 wanafanikiwa kuifikisha bendera ya amani katika kilele hiki cha mlima Kilimanjaro.
Leo sisi Amani Kwanza tumepandisha na kukumbusha Tanzania kwamba Tanzania ni nchi ya amani, na pia kwamba watalii wana ruksa sasa kuingia katika nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya kupata habari nzuri ambazo hazipatikani kwao.
Lengo lao ni kuhubiri amani, amani Tanzania, amani, amani Afrika Mashariki, amani, amani barani Afrika, amani, amani duniani kote.
Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza, kwa kutambua juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, iliamua sasa kuona kwamba kuna umuhimu wa kutafuta njia nyingine kuitangazia Tanzania kwamba sasa Tanzania ni nchi ya amani.
Pasipo kulindwa haki za binadamu, kwa vyovyote hakutakuwa na amani na utulivu. Na pasipokuwa na amani na utulivu hakutakuwa na haki za binadamu. Kwa hiyo mambo haya yote yanaenda pamoja. Na ndio maana naomba niwaambie ndugu zangu, hili mnalolifanya, mimi na chombo ninachokiongoza tunawapongeza sana, kwa sababu iwapo mtakwenda kuhubiri neno la amani na utulivu Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, tutaifikisha Afrika katika nafasi nzuri ya kiuongozi wa serikali.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.